Lazima nikiri katika sehemu ambayo sikuridhika ni NIDA. Malalamiko mengi zaidi ya NIDA. Hoja zinafanana zile zile hoja ambazo nimezikuta Mkuranga, hoja ambazo nimezikuta Ubungo katika kipindi hicho kifupi. Na ni hoja za ajabu kabisa. Ni kuitukanisha serikali ya Mama Samia kwa sababu uzembe wa watu wachache. Haiwezi kukubali kwamba serikali imetoa fedha, kadi zipo. Na mimi nimezindua mpango kabambe wa uagaji wa kadi kwenye ngazi ya kata kule Mara. Na nikaanza kugawa mimi kwenye kata, kwenye vijiji. Alafu leo anakuja mwananchi anazungushwa. Tena anakuja kabisa kabisa hata kumueleza basi unashindwa kumueleza kumpokea. Eti unafanya kazi kwa saa unazotaka wewe. Unalipwa kwa kodi ya wananchi. Alafu leo useme kwamba anasikiliza watu hawa wengine waondoke watajua wenyewe. Nimetembelea wahamiaji, nimetembelea magereza, nimetembelea zimamoto, nimetembelea polisi. Kote nimeridhika. Sijaridhika na NIDA. Na sijaridhika kwa sababu ya malalamiko kwanza ya wananchi. Na sio tu kwa sababu nimekuja hapa. Kabla sijaja hapa leo nilikuwa na ziara ambayo nilifanya wilaya ya Ubungo. Nimekuwa na utamaduni ambao nimejijengea katika kutekeleza azma na maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu ya kuimarisha usalama katika ngazi za chini. Na hata leo katika mambo ambayo mmeona hapa, mmeona suala la ulinzi shirikishi na polisi jamii linavyotekelezwa na jeshi la polisi. Na mmeona jinsi ambavyo serikali ya sita inaendelea kuwekeza katika kuimarisha usalama katika ngazi za kata, ikiwemo kupandisha vyeo askari wengi kwa ngazi ya nyota moja, kuajiri askari wapya, kuweza kuwatafutia vitendea kazi kwa vyombo vya usafiri, pikipiki tunapeleka kila katika kata za nchi. Tumekuja na mpango wa ujenzi wa vituo vya polisi kata. Tunataka tuhakikishe kwamba tunaimarisha ulinzi katika ngazi za chini, huko ndo kwenye mambo yote. Kwa katika kutimiza mwelekeo huu wa serikali, ninapokuwa napata nafasi ya kuja kutembea katika mikoa mbalimbali, huwa naamua tu leo ngoja nitembelee kata fulani. Kwa nilipokuwa na siku mbili tatu hapo Dar es Salaam, nikasema niende kwenye kata ya Mburahati nikajionee. Lakini kama ilivyo desturi, nilipokelewa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ambayo bahati nzuri ofisi za NIDA ziko pale. Nilikuta mrundukano wa watu katika kiwango ambacho kwa kweli kinasikitisha, na msongamano mkubwa wa watu wamejaa pale. Nikauliza watu wanasubiri nini, ambao wanasubiri kadi za NIDA. Na jambo hilo nililiona juzi, haifiki hata wiki, nilikuwa na Mkuranga nikashuhudia kitu kama hicho. Sasa nikaamua kuongea na wananchi pale, wakanieleza mambo mengi tu ambayo ni changamoto. Nilipokwenda kwenye mkutano wa wananchi Mburahati, sikupata malalamiko ya polisi mengi kama nategemea ukifika ukute malalamiko ya polisi mengi zaidi. Nimekuta malalamiko mengi zaidi ya NIDA. Hoja zinafanana zile zile hoja ambazo nimezikuta Mkuranga, hoja ambazo nimezikuta Ubungo katika kipindi hicho kifupi. Na ni hoja za ajabu kabisa. Kwa mfano, unakutana na mwananchi ambaye anasema mimi nimekuja NIDA mara ya tatu katika kipindi cha miaka sijui kadhaa, ninatafuta kitambulisho changu, nazungushwa. Nakuja hapa toka asubuhi mpaka jioni, sijapewa kitambulisho. Hili tatizo la ukosefu wa vitambulisho hili litakuwa liwe historia, kwa sababu kwa kipindi cha miaka ya nyuma, miaka miwili mitatu nyuma, nilikuwa ninaulizwa masuala mengi na wabunge hivyo, na nilikuwa nikiwajibu, nikiwaeleza kwamba watu wote ambao wana kadi, wana namba za utambulisho wanaweza kutumia huduma za bila kuwa na kadi, wakati serikali inafanya jitihada. Lakini kwa kuwa serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu, Mheshimiwa Rais alitoa fedha zote karibu 42.5 bilioni mwaka jana. Tumenunua vitambulisho vyote, vimeshachapishwa, vimeshafika hapa. Na mimi nikamwambia kwa utaratibu huu wa kurundika watu kwenye maofisi ya wilaya na mikoa haiwezekani, tupeleke vitambulisho hivi kwenye serikali za mitaa, za vijiji, ili wasisumbuke wananchi. Huwezi kumtoa mwananchi kutoka kijiji akatembea masafa marefu Kwenda kutafuta kitambulisho akapoteza muda wake. Siku mwingine anatoka siku hiyo hiyo ndio apate riziki yake ya kula na familia yake. Utamwekaje ofisini toka asubuhi mpaka jioni alafu mwambie njoo kesho, njoo kesho kutwa? Haiwezi kukubalika. Ni kuitukanisha serikali ya Mama Samia kwa sababu uzembe wa watu wachache. Haiwezi kukubali kwamba serikali imetoa fedha, kadi zipo, na mimi nimezindua mpango kabambe wa uagaji wa kadi kwenye ngazi ya kata kule Mara, na nikaanza kugawa mimi kwenye kata, kwenye vijiji. Alafu leo anakuja mwananchi anazungushwa tena, anakuja kabisa kabisa, hata kumueleza basi unashindwa kumueleza, kumpokea, eti unafanya kazi kwa saa unazotaka wewe, unalipwa kwa kodi ya wananchi, alafu leo useme kwamba anasikiliza watu hawa wengine waondoke, watajua wenyewe. Hilo haliwezi kukubalika. Kwa shida kubwa usimamizi kwenye NIDA, lazima niseme kabisa hili. Si kawaida yangu kuzungumza mapungufu ya vyombo vyangu na taasisi zangu, kwa sababu ni wizara inayosimamia mambo ya usalama. Hili limenigusa. Na hatuwezi kunyamaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatukanishwa serikali kwa uzembe wa watu wachache, tutachukua hatua. Kwa nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi mtendaji wa NIDA. Kwanza waache kukaa ofisini huko Kibaha kila siku. Hawezi waziri akawa anapita kuzunguka zunguka katika mawilaya na mataasisi yote. Wana mfumo mzuri uliopo, wasimamie, wafuatilie. Hizi haya matatizo yarekebishwe. Wanaambia sijui network nini mtandao unashindwa kuweka nini backup, ukawa na service provider mwingine. Hizo ndio hoja. Ndio hoja kweli za kuambia wananchi. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa hili nalisema wazi kabisa, NIDA sijaridhika na nimeshatoa maelekezo na tutafuatilia utekelezaji wake. Hatuwezi kukubali wananchi wananyanyasika ndani ya nchi hii, na wakati serikali yao imefanya kazi kubwa sana.